Waambieni waje. Waambieni waje kwa sababu tumejipanga. Sikiliza. Wao mimi najua nini wanachokiogopa. Mpanzu hatutampanga siku hiyo. Waambieni waje. Sasa Mpanzu hatumpangi, Kibu Denis hatumpangi, Pimpin Kamara hatumpangi.
Mpange Mpanzu.
Golini hata kama Mangungu, waambieni waje. Sasa mwenyekiti Mangungu anazima pale golini safi na anaondoka na clean sheet.
Mwenyekiti Mangungu.
Sawa sawa. Mimi nitacheza mshambuliaji wa juu. Ateba hata kuwepo wala hata kuwepo. Waambieni waje.
Wenyewe wanamuogopa Mpanzu hao.
Kibden hicho ndio ambacho anakihofia. Mpanzu hata kuwepo. Haya, winga atacheza Mzalamu, waambieni waje.
Mzalamu wa Simba.
Winga Mzalamu, winga Kisugu. Waambieni waje.
Lakini wenyewe hoja yao kuwa wanasema Simba mnapendelewa, Simba mnabebwa na bodi ya ligi.
Unajua mpaka sasa hivi hatuelewi malalamiko yao yako wapi. Unajua pia kuwapa pole tuna yani mpaka sasa hivi tunashindwa namna ya kuwapa pole. Kwa sababu hatujui tunawapa pole kwenye engo gani. Sasa hebu waorodheshe malalamiko yao yote, wayaweke wazi. Sasa alafu sisi tutajua kiasi cha kuwapa pole ni kipi.
Wao wanasema bodi ya ligi inawapendelea Simba.
Yaani kwenye engo gani sasa? Kwa sababu mpaka haya kipi kinawaumiza zaidi?
Ukiangalia hata marefa wanavyochezesha
Wamedai kwenye mchezo ule dhidi ya Namungo pia wamesema hivyo.
Kipi kinawauma zaidi? Kuongeza dakika 15, magoli ya subiri kwanza.
hizo ndo
Mimi si ndio watoke hadharani kwa sababu mpaka wewe niambie mpaka sasa hivi unajua kitu gani ambacho wanalalamikia?
hivi sasa tunavyovitaja.
Mchezo wa Namungo ukiwemo.
Sisi tunaomba, nisikilize, sisi tunaomba. Sisi hatuna shida. Sawa sawa. Sisi tunaomba watuorodheshe vitu vyote vinavyowaumiza. Sisi tuangalie namna ya kuwapa pole. Unajua mpaka sasa hivi bado hatujua ni kiasi, huenda tunawapa pole kidonchu, kumbe walistahili kupewa pole na maombolezo ya kutosha. Sio unanielewa? Huu msiba kumbe utakuwa kuombolezwa mwezi, sisi tumeomboleza tu siku moja. Kwa hiyo waambieni wawaorodheshe vitu ambavyo huwa vinawauma zaidi. Sawa sawa, ili tujue namna na tujipange namna ambavyo tunaweza tukawapa pole na kuomboleza haya ambayo yanawaumiza. Sawa sawa. Ila ndugu zangu, waambieni ndugu yangu, sikiliza. Media ni nyingi. Wafikisheni taarifa. Waambieni hivi, Mpanzu hatocheza, kama hatocheza, waambieni waje jamani.
Kwa umesema waweke wazi malalamiko yao ili mjue mnawasaidiaje.
Wala Chazi, wala MVP hatocheza. Tuko radhi pale dimba la katikati azime try again. Shida iko wapi? Haya basi.
Na mna imani mtashinda kwa kikosi hicho.
Sikiliza. Na refa atakuwa wale Skalia. Waambieni waje. Tuliwaambia wapange kikosi chao. Yaani wanataka kikosi gani? Wakasema watacheza bodi ya ligi. Okay, hiyo bodi ya ligi itakuwepo. Sawa sawa. Basi waambieni tarehe 15 waje. Bodi ya ligi itakuwepo. Umenielewa? Ndio itakayo Almas Kasongo atakuwa kibendera, waambieni waje.
Watacheza la.
Umenielewa vizuri?
Kuona na Che Malone Fondoh anaonekana bado hayupo fiti
Yes, bado hajarejea vizuri, lakini tunaamini kwenye ubora wake na tunaamini kwamba ni beki mzuri. Inshallah tunaendelea kumwombea dua arudi kwenye ubora wake. Basi mambo mengine yaendelee. Leo nimemwonea tu huruma Pimpin Kamara kwa sababu amepoteza clean sheet, goli ambalo yani halikuwa hivyo, lakini imetokea. Yeah.
na mlikuwa hamna imani sana na Budo kwa zile mechi za nyuma sana alikuwa anaonyesha udhaifu, lakini sasa hivi
Nafikiri imani anaendelea kuturudishia imani na anaendelea kuimarika. Sisi tunachokiomba na kukihitaji kwa wachezaji wetu ni namna ambavyo huwa tunazungumza. Unajua wakikosa, sisi ni watu ambao kama wamezingua wa viongozi tutawaambia viongozi. Kama kuna mchezaji anatuzingua tutamwambia mchezaji, kwa sababu ni jukumu letu kuzungumza. Sijui umenielewa. Kwa hiyo tumezungumza, na uzuri Budo anajua Kiswahili. Mimi ni mtu ambaye nimemuandama mno. Yani katika kule kuandama kwangu nilikuwa nimeanza kumwandama, lakini anaendelea kuimarika.
hebu tuongee na za ndani kabisa. Tunaona Aishi Manula sasa hivi hapati kabisa nafasi ya kucheza. Hii inatokana na nini?
Hilo ni swala la kocha. Mimi ni kocha.
Sio kocha, lakini
Sasa kwa nini unaniuliza masuala ya kiufundi zaidi? Unataka kunigombanisha nisipande ndege nikaenda Moroko?
na wewe unajua vingi mpaka unavijua vya ndani kwamba wewe utacheza dabi make unajua ukijui.
Kaka vipi kaka? Vya ndani vipi? Haya, katika hivyo vya ndani ninavyovijua hicho sikijui.
Bwana
Okay, bado hujamaliza kumzungumzia Budo.
Usinigombanishe na watu. Mutale.
Budo ulikuwa unamwandama sana Budo.
Yes. Sasa nilikuwa nimemwandama. Nilikuwa nimeanza. Nipo kwenye harakati za kumwandama. No, sio kumkatia tamaa, kumwandama. Kuna na uzuri anasikia Kiswahili. Na mimi to be honest bro, mimi ukinifurahisha nitakwambia kwamba yes, you are doing good. Nimepiga na nimenyoka hapo.
Safi, iko vizuri English yako iko vizuri.
Kiko vizuri eh? Siwezi. Toboy, yani sijui hata nimeongea nini kwanza. Lakini mimi ukifanya vizuri nitakwambia.
Ukizingua nitakwambia, kwa sababu jukumu letu leo hii tunasimama na tunawapigia viongozi makofi kwa namna ambavyo wamehakikisha kwamba kwa namna moja ama nyingine mnyama amefika hapa ambapo yupo leo hii. Hata akitoka Fabrice Luamba Ngoma, leo tunaye Augustine Okejepha anazima vizuri, anatulia. Tunaye Debora Fernandes Mavambo, sijui umenielewa, anazima anatulia. Mpanzu akiwa nje, Budo anakuja anarudi, sijui umenielewa. Mimi sio mfukia fukia matatizo kwa sababu wanasema mficha maradhi kifo muumbua. Mimi ni mtu ambaye nimenyooka, sio tu kwenye mpira, hata kwenye maisha yangu ya kawaida, hata watu ambao nafanya nao kazi. Ukizingua my brother, nitakunyoshea tu, kwa sababu nisipokunyoshea maelezo nitabaki nanungunika kwenye moyo, mwisho wa siku nitakujengea chuki. Hata kwenye mahusiano yangu, na mahusiano kweli?
Ai ai ai.
Sina mahusiano.
Ile ndoa vipi ile?
Ndoa haikufungwa ile ndoa ya nusu finali.
Si ndio nimejishtukia hapa nikajua na mahusiano.
Au itafungwa fainali?
Sina mahusiano. Mahusiano ninao sipo. Nipo hapana. Ninao ila sijui yanahusiana na nini.
Ulisema Ahmed Ally akuchukue nusu finali.
Alikuwa analia. Sina mahusiano. Usinilazimishe kitu ambacho hakipo kwenye maisha yangu.
Bwana Ahoua anakimbizia hichi kiatu.
Sio Ahoua, sema MVP.
MVP anakimbizia kiatu cha mfungaji bora.
Jean Charles Ahoua.
Leo hat-trick leo anataka akichukue.
Sio anataka, ndo malengo. Ukisema anataka ni kama kuna wakati atagaili vya hataki. Yaani ndio lengo lake.
Lengo akichukue.
Lengo akichukua. Ulizani maswali.
Kosa hivi Ahoua pale na Aziz Ki, nani anakuwa
Sasa unamtaja mume wa mtu kaka, nini tena shida? Taja watu ambao wako single, eh?
hapo siko? Kwa nini niache kuongelea mahusiano ya watu?
Sasa mume wa mtu ana majukumu mengine tofauti na mpira. Taja vitu vingine.
Bwana, na tunaenda kwenye finali ya CAF Confederation.
Hivyo ndio vitu vya msingi sasa.
Una imani nayo kivipi ya kuchukua hilo kombe?
Imani vipi kaka? Kwa nini msichukue?
Ya Mungu mengi.
Tukiambiwa tutafute mtu ambaye amepiga engo za hivi tumtoe kafara, wewe tunakutoa.
Hivi na utajisikiaje pale ambapo
Kwa hiyo yote mnamtoa kafara.
Hata mwenendevu ambazo hazina ushirikiano tunakutoa wewe.
hivi mtajisikiaje?
Ili Simba awe bingwa.
Yes, sasa shida wewe una faida gani? Niambie faida kwa nchi, una jambo gani la maana? Wewe sawa tu, sasa mimi nina faida.
Hata wewe ikibidi wakutoe kafara.
Simba inanitegemea.
Faida yako
Ya Mungu mengi, mnaweza mkapoteza labda kombe
Nisemee. Wewe kinani kakwambia tupoteze nini, hela au kitu gani?
la CAF.
Lipi la chai au?
La CAF.
Hilo ndo tunalitaka tulipoteze.
Haya bwana.
Kama la chai tutapoteza au la muungano tunakubali kulipoteza. Ila la kafu tunachukua. Umeona maswali?
Swali la mwisho. Jana inaonekana mlifurahia sana bungeni baada ya mheshimiwa kusema kwamba hili swala la mpira lirudi TFF. Mashabiki wa Simba kama mlifurahi sana.
Vitu viko very clear kaka. Mpira uendeshwi na fluke, unaendeshwa na sheria na kanuni. Wewe uliona wapi Msukuma na mpira? Yule mbunge wa Msukuma anaitwa nani Msukuma?
Msukuma.
Sukuma hivyo hivyo.
Joseph Kasheku.
Aendelee tu kupambania barabara ziwe safi, maisha yaendelee. Maswala ya mpira atuachie watu wa mpira. Msukuma na mpira tuko wapi? Anajua Kamala mpaka sasa.